Uhali gani msikilizaji wa D1 Choice, chaguo la mtaa, kipindi chako pendwa cha The Chapter kinachokuletea simulizi ya makabila mbalimbali hapa Tanzania, historia, mila, tamaduni pamoja na maisha yao kwa ujumla, kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Fanani wako akiwa ni TWAHA MRUMA. Leo nimekuja na asili ya kabila la Wasukuma. Wasukuma ni kabila kubwa zaidi nchini Tanzania. Linakadiriwa kufikia watu milioni 7, idadi inayowakilisha asilimia 16 ya wakazi wa nchi kwa ujumla. Jina la Wasukuma lina maana ya watu wa upande wa kaskazini, lakini maana hii haiwakilishi maana halisi ambayo watu wengi huitafsiri. Kwa mfano, pale ambapo Wasukuma hutumia alama ya utambulisho, yaani dira, kwa eneo fulani kama viashiria vya makabila. Kwa mfano wa jina la Kia, hili lina maana ya mashariki ambako ni mawio ya jua. Huu ni utambulisho ambao haukufananishwa ama kuitwa kwa jina la kabila fulani. Mfano mwingine ni upande wa Dakama ambako yatambulisha kama eneo la Unyamwezi, lakini zaidi ya mpanuko wake ni upande wa kusini. Zaidi ya hapo, neno hili hutumiwa sana na kabila la Wanyamwezi ili kutambulisha eneo la Wasukuma, ambapo Wasukuma nao husema Dakama. Upande mwingine ambao unapewa alama ya utambulisho ni Ushashi. Maana yake ni upande wa kabila la Washashi, na neno hili Washashi ni mkusanyiko wa makabila ya mkoa wa Mara. Japo pia neno hili Shahi linamaanisha kabila la Wakuria, ambalo pia mpanuko wake unakomea hapo, ambapo zaidi ya hapo eneo zima la upande huo unamaanisha upande wa kaskazini. Upande wa mwisho kutambulishwa ni Ngweli. Neno hili halikupewa kabila na badala yake linawakilisha upande wa magharibi kimfumo wa dira, ambako ni machweo ya jua. Wasukuma wenyewe hulirejea jina hili kama Basuguma kwa wingi na Nsuguma kwa umoja. Vile vile Wasukuma wamegawanyika katika makundi makuu manne, ambayo ni Wasukuma wa Bariadi na Meatu, yani Wanyantu, Wasukuma wa Mwanza na Maswa, yani Wasumau, Wasukuma wa Tabora, yani Wadakama, na Wasukuma mchanganyiko kutoka Kahama na Tabora. Hawa wakienda Tabora wanaambiwa ni Wasukuma, wakienda sehemu za Ntunzu wanaambiwa ni Wanyamwezi. Wako mchanganyiko na Wasumbwa, Wasukuma halisi na Wanyantu. Wasukuma huishi eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania, karibu na mwambao wa kusini mwa ziwa Victoria. Maeneo mengine ambayo Wasukuma wanapatikana ni wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza, kusini magharibi mwa mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Shinyanga. Eneo la kaskazini la makazi yao ni katika mbuga maarufu ya Serengeti. Familia za Wasukuma wengi sana wamehamia maeneo ya kusini kuelekea mkoa wa Rukwa ambao baadaye umegawanywa na kuzaa mkoa wa Katavi, wakipita maeneo ya kabila la Wapimbwe na hivyo kufanya makazi katika eneo hili na kijiji cha Wapimbwe. Eneo hili linakadiriwa kuwa na ukubwa wa mita za mraba 910 hadi 1200. Mwinuko wake unakadiriwa kuwa inchi 20 hadi 40 ya ujazo wa mvua kutoka mwezi Novemba hadi Machi. Kiwango cha juu cha joto hutegemea na msimu, ni kutokea wakati kiwango cha chini cha nyakati za usiku hushuka na kufikia digrii 15 za centigrade. Wasukuma wamezungukwa na madini mbalimbali. Yafuatayo ni maeneo yaliyo na madini. Eneo la kwanza, Mwadui. Huku kuna madini ya almasi, Kwa kiwango kikubwa, ambayo nayo huipatia serikali pesa za kigeni. Eneo la pili ni Maganzo. Vile vile eneo hili limewekwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo wadogo wa almasi. Eneo hili liko magharibi ya Mwadui. Eneo la tatu Buzwagi. Ili eneo linapatikana wilaya Kahama. Eneo la nne ni Bulyanhulu, nako pia ni Kahama. Eneo la tano ni maeneo ya Geita na eneo la sita ni Nyangalata ambako nako pia ni Kahama. Shughuli kuu za kiuchumi kwa Wasukuma ni kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara. Pamba ndio zao kuu la kibiashara kwa Wasukuma, ambao pia hulima mazao mengine kama mpunga, tumbaku, mahindi, viazi, dengu na matunda huko kisiwani Ukerewe. Wasukuma pia ni wafanyabiashara na ni wavuvi. Madini mbalimbali kama vile dhahabu, almasi na madini mengineyo ambayo huchimbwa katika maeneo mbalimbali mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Huko ndio nyumbani. Wasukuma pia wanajihusisha sana na kilimo cha mazao ya nafaka na mifugo ya aina mbali mbali. Maeneo ya Shinyanga wanalima mazao ya nafaka kama mahindi na mpunga. Wasukuma ni kabila kubwa zaidi kuliko makabila yote Tanzania. Mikoa ya Simiyu, Tabora, Shinyanga, Geita na Mwanza, kote huko ni Usukumani. Usukumani sio lele mama. Kuna kazi nyingi kama kushinda shambani, uvuvi, kushinda machimboni, ikiwemo kutunza maelfu ya mifugo hasa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Wasukuma ni extended family, yaani sio ajabu mtoto wa shangazi akakulia kwa baba mdogo na akalipiwa ada bila ubaguzi wa aina yoyote. Kwa hiyo endapo utaolewa katika familia ya Kisukuma, jiandae kuwa na familia kubwa yenye upendo kutoka kwa ndugu wengine. Wasukuma baba ndiyo head of the family, mama ni msaidizi tu, na wala hakuna ulazima wowote wa ushauri wake kufuatwa. Usukumani familia ni namba moja. Kwa hiyo hata kama una utajiri mkubwa wa kiasi gani, lakini kama huna familia, katika jamii za Kisukuma utadharaulika sana. Hali hii huwalazimisha wanaume kujali familia zao, na matokeo yake wanaume wa Kisukuma huonekana wanajua kupenda. Mwanza linakopatikana ziwa la pili kwa ukubwa duniani, yaani Ziwa Victoria, ilifikia hadhi ya jiji mwaka 2000. Kwa hiyo Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa baada ya jiji la Dar es Salaam. Usukumani, muoaji hupokelewa kifalme na mke hupokelewa kama malkia. Kama sio mchoyo na mwenye dharau, Usukumani utaishi kwa raha sana. Usukumani, ndoa ipo katika mazingatio ya 100%. Usukumani amani ni namba moja. Mtu yeyote au kikundi cha watu kinachotishia amani huondolewa mara moja kupitia nguvu ya umma. Kama ni mkorofi, mpenda fujo, utaishi kwa shida sana, kwa sababu utatengwa na jamii nzima. Wasukuma ni watu wenye msimamo na wasiopenda uongo. Huwezi ukasema hili leo na kesho ukaja kusema lile, alafu ukajikuta Wasukuma wakikushangilia tu. Ukienda Usukumani unatakiwa unyooshe maelezo kweli kweli. Wadada weupe hawapati shida ya kupata wachumba. Ukiwa mweupe, hata uwe na tabia mbaya kiasi gani, utanyooshwa na utaolewa tu. Lakini kama wewe ni mdada wa Kisukuma na ni mweusi, alafu una tabia mbaya, sahau kuhusu kuolewa. Kwa hiyo kwa mdada mweusi, mwanamke mweusi katika familia za Kisukuma, kuwa na tabia nzuri, hilo sio swala la ombi wala swala la hiari, ila ni lazima kusudi uweze kuolewa. Asilimia 90 ya zao la pamba la nchi nzima ya Tanzania linapatikana Usukumani. Hii ni historia ya kurasa namba 1 ya kabila la Wasukuma inayokujia kupitia channel ya D1 Choice, chaguo la mtaa, kupitia kipindi chako pendwa cha The Chapter kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, akiwa kikaangoni fanani wako TWAHA MRUMA. Utapata kufahamu historia, mila, desturi pamoja na maisha ya makabila mbalimbali mbali Tanzania. Hii ni kurasa nambari 1 ya kabila la Wasukuma. Tukutane tena juma lijalo katika kurasa namba 2 ya kabila la Wasukuma, ambapo tutaanza kuelezea utaratibu wa ndoa katika kabila na familia pamoja na jamii ya Kisukuma. Mimi ni TWAHA MRUMA,